Wananchi wa kata ya Kimara na hususan mtaa wa Mavurunza wanajitolea sana, kwa sababu kesho tunaenda kuzindua kituo cha polisi ya Mavurunza ambacho nilikikuta mwaka 2020 wakati wa kampeni. Kile kituo tumekijenga hatua kwa hatua, wananchi na mimi mbunge wao. Kweli si kweli bwana Taji? Wananchi nawaambia haya, wanaweka shilingi 5 na mimi naweka shilingi 2 mpaka tumekimaliza. Kwa hivyo nilipoliona hili nikaona nyie wananchi wa kata ya Kimara hususan mtaa wa Mavurunza sio wa kawaida. Kwa kweli nawataka kuwashukuru sana kwa niaba ya yangu mwenyewe, lakini pia kwa kweli kwa niaba ya serikali, kwa sababu tunahimiza sana siku zote wananchi waunganishe nguvu kwenye masuala ya maendeleo, kwa sababu lazima niwaambie ukweli, sisi ahadi yetu kubwa kwenye barabara kwa kata ya Kimara na mtaa wa Mavurunza ni kujenga barabara hii hapa ya kwenda Kinyerezi, kutoka Kimara mpaka Bonyokwa Kinyerezi. Hiyo ndio ahadi yetu kubwa. Kilomita ngapi? Kilomita 8. Na mlinisikia mwaka jana bungeni nikipambana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, bahati nzuri akanisikia. Mwaka huu barabara hiyo imeingia kwenye budget. Na kwa serikali, mtu asikudanganye, ukitaka kujua hii kweli serikali inaishughulikia, hatua ya kwanza iwe sehemu ya mpango wa maendeleo wa serikali, yaani iwe sehemu ya budget. Ikisha kwa mbunge kazi yake apiganie ili kama ni barabara yake na yenyewe ifanye nini, iingie kwenye budget. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Kwa hiyo barabara watu wameimba miaka mingi, ilikuwa haijawahi kuingia kwenye budget. Na kama hivyo kwenye budget, sahau hicho kitu. Tutawapiga maneno ya kisiasa tu, tutajenga, hamna kitu kama hicho. Lakini mwaka huu imeingia kwenye budget na mwaka huu imetengewa fedha kidogo, shilingi bilioni 1. Kwa hiyo inaanza kushughulikiwa, lakini tumekubaliana hii barabara lazima tunaikamilisha ifikapo mwisho wa mwaka 2024, hii barabara itakuwa imeshajengwa lami. Kwa hiyo nilikuwa na ahadi hizo, kituo cha polisi, hii barabara ya Kimara na barabara nyingine ya Golani kwenda Suka kwenda Golani, na yenyewe tumefanikiwa kuingiza kwenye mradi unaitwa DMDP. DMDP ni mradi ule wa maendeleo ya barabara mkoa wa Dar es Salaam uliofanya kule Mwananyamala, si wapi. Kwa hiyo na sisi tumepigania, mimi jimbo lote la Ubungo nimepata kama barabara 10 na kitu katika mitaa 46 nilionayo. Lakini moja ya barabara tumeipata ni Suka kwenda Golani, itapigwa lami kuanzia mwezi sasa hizi. Wapo wataalamu wanafanya mambo ya feasibility study, lakini muhimu sana kwamba kuanzia mwezi wa 4 wakandarasi watakuwepo barabarani. Sasa ukiacha hizi barabara bahati mbaya ambazo zipo ndani huku hazipo kwenye mfumo wa hao wanaitwa TARURA. Kwa hiyo hatua ya kwanza tukishakagua kama hivi, hawa waingize kwenye mfumo wao. Wakishaingiza inaweza katengewa budget. Ndio maana nguvu zenu ni muhimu sana. Kwa kweli nilikuja hilo kuwashukuru sana kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya serikali kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na pale ambapo mmeishia. Naamini tutaendelea kukusanya nguvu mpaka tumalize hili jambo. Huwezi kuwa mbunge umefika ukawashukuru ukaondoka. Kwa sababu maadamu wananchi wametia nguvu zao, na mimi mbunge inabidi nifanye nini? Nitiwe nguvu. Nitatia nguvu katika mambo mawili. La kwanza, mimi mwenyewe binafsi ninawachangia mifuko 50 ya simenti, ndio inashushwa hapo. Mifuko hiyo hapo wameshashusha 50, shilingi 800,000, hiyo nitaitoa ili itakuwa mchango wangu wa kwanza. Lakini mchango wa pili, mbunge ana fedha za serikali zinaitwa mfuko wa jimbo. Sio, zina hela sio nyingi, ni hela kidogo. Hizi hela zipo pale ambapo wananchi wameweka nguvu yao. Inachukua mfuko huu, mbunge anafanya nini? Ndivyo tulivyojenga kituo cha polisi cha Mavurunza. Kwa pale kituo cha polisi cha Mavurunza kuna hela nimetoa kwenye mshahara wangu, lakini kuna hela nimetoa kwenye mfuko wa jimbo. Kama hivi hiyo 800,000 hiyo ni kwenye mshahara wangu. Sio? Ila sasa pia nataka nichangie kwenye mfuko wa jimbo, kwa sababu wananchi wametia hii kazi ya mfuko, kazi ya hizo fedha ni hizo. Kwamba pale wananchi wameweka nguvu, mfuko ndio fanya nini? Uweke nguvu. Kwa hiyo na mimi nitawachangia milioni 2,400,000 kutoka kwenye mfuko wangu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa.
Watie moyo kwa hiki ambacho mmekifanya, kwamba mbunge ameona na yeye anaunga mkono juhudi hizi, na kwa kweli pale ambapo wananchi wanaweka nguvu yao, mimi kama mbunge na mheshimiwa diwani hatutasita kuweka nguvu yetu.